Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Wakazi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wameendelea kupata nafasi ya kujionea vipaji vya michezo kwa vijana wao kutokana na kuanzishwa kwa matamasha na ligi mbalimbali, huku michezo ikielezwa kwamba ina faida nyingi pia kiafya na kiuchumi, lakini pia inatumika kama sehemu ya kufikisha ujumbe wa kupinga ukatili kwenye jamii. Hali hiyo imepelekea kuanzishwa kwa ligi katika kata ya Kimnyaki wilayani Arumeru kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, ligi ambayo itaambatana na tamasha kubwa lenye malengo mbalimbali kama hapa ambavyo waandaaji wa ligi hiyo wanavyoeleza.
Kwa majina ni Mchungaji Joel Sabaya wa kanisa la Baptist Engokidong'oi. Ni mlezi wa kikundi cha Pure Youth Group au vijana halisi wa kata ya Kimnyak. Nina furaha kubwa sana kuwakaribisha kwenye tamasha la michezo litakalofanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 2025 kuendelea mpaka tarehe 25, ikiwa ni ligi ambapo mpira wa miguu utachezwa na mpira wa pete, lakini pia kutakuwepo na kuonyesha vipawa mbalimbali kutoka kwa vijana wetu. Na hitimisho la tamasha lenyewe ni tarehe 26 mwezi wa 4 2025. Tunatarajia kuwepo na uongozi wa serikali, kiwepo waziri wa michezo, mkuu wa mkoa wa Arusha na viongozi wengine mbalimbali. Zawadi zitatolewa siku hiyo kwa washindi. Kuna umuhimu wa michezo. Umuhimu wa kwanza, michezo huwaleta watu pamoja, na pia michezo huleta furaha. Michezo huwasaidia vijana kuweza kufikiri haraka. Kwa mfano wanafunzi huwasaidia kufikiri haraka, huwasaidia kuwa na stamina. Michezo huwasaidia wanajamii kuwa na nguvu za kuweza kufanya kazi za kujiletea kipato. Lakini pia michezo husaidia kupunguza gharama za matibabu. Kwa mfano kwa wagonjwa wa sukari na wenye msongo wa mawazo. Michezo huwasaidia kupunguza gharama za matibabu kwa sababu ugonjwa wa sukari mara nyingi hutokana na watu tu kukaa bila kuwa na kufanya mazoezi. Lakini pia msongo wa mawazo hutokana na pale mtu anapokaa mpweke. Sasa wanapohudhuria kwenye michezo wanapata kushare mawazo mbalimbali na wengine na kupunguza msongo wa mawazo. Lakini pia michezo husaidia kupunguza obesity au kitambi. Watu wenye kufanya mazoezi mara nyingi vitambi vinapungua kwa sababu ya kufanya michezo migumu, kwa mfano mpira, kukimbia, wengine wananyanyua chuma hivyo hivyo. Kuna michezo mbalimbali.
Ninaitwa Elijah David Molen kutoka kikundi cha Pure Youth Group, ni mwenyekiti wa Pure Youth Group, kikundi ambacho kimeanzishwa rasmi mwaka jana. Kiko katika kata ya Kimnyak, kijiji cha Olevolos, kitongoji cha Juhudi. Lengo la kuanzisha kikundi ni kuibua vipaji mbalimbali, kuwasaidia watoto yatima na pia kuwawezesha vijana waepuke katika magenge mbalimbali, ikiwemo katika magenge ya uvutaji bangi na mambo mengi ambayo inawakumba vijana. Tumeamua kuanzisha ligi ambayo itaanza tarehe 1 mwezi wa 4. Ligi hiyo tumepata kibali rasmi ya serikali tufanye hiyo ligi ambayo itaishia kilele chake kitakuwa tarehe 26. Ambayo tarehe 26 ndio siku ya tamasha, ambalo tamasha hilo tunatazamia kuwa na viongozi mbalimbali kutoka ngazi mbalimbali za serikali. Tunatazamia pia kuwepo kwa waziri mkuu, waziri wa michezo pamoja na mkuu wa mkoa na viongozi wengine kutoka sekta mbalimbali. Vile vile malengo ya ligi. Lengo la kwanza la ligi kueleza madhara ya ukatili wa kijamii ya kijinsia. Mfano katika kata ya Kimnyak mambo ya ukatili wa kijinsia imekithiri sana. Mara unasikia kuna huyu amebakwa, mara unasikia kuna huyu amepata majanga. Sasa Pure Youth Group wakaona lengo, njia nzuri ya kuja kuwakutanisha watu hao ili serikali watusaidie siku ya tamasha hilo, waje watoe semina mbalimbali. Waje watoe semina mbalimbali kuhusiana na suala zima la ukatili wa kijinsia. Pure Youth Group wameamua kujichanga na kukusanya michango kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuanzisha timu. Timu hiyo ni ya kata ambayo itakuwa ni kata ya Kimnyak, itakuwa makao makuu ni kata ya Kimnyak, ambayo ligi hiyo itasaidia kuibua vipaji mbalimbali. Mfano halisi katika mkoa wetu wa Arusha, timu mbili tu ndio ziliwahi kupanda daraja, ambaye ni timu ya Arusha FC pamoja na JKT Oljoro. Mpaka na sasa hivi timu ambazo zinahangaika kutaka kupanda daraja ni zaidi ya mbili, ambaye kuna Mbuni FC na TMA, na bado wanashindwa. Sababu ni hivi, ni kwamba viongozi watusaidie, tuwakusanyie vijana kutoka kwenye vijiji mbalimbali. Mfano katika kijiji chetu kuna vijana wenye talent mbalimbali. Siku ya tamasha, maana tamasha hili itakuwa ni ya kila siku, itakuwa inafanyika mara moja kwa mwaka kutambua zamani ya vijana. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo. Alafu lengo lingine ni kuwasaidia watoto yatima. Siku ya kilele cha tamasha, Pure Youth Group wameazimia kutoa zawadi kidogo watajichanga kwa ajili ya kuwawezesha wale ambao wanashindwa kujikimu na mahitaji yao. Vile vile, kwa nini tumewaalika watoto wa msingi, shule za msingi? Tumewaalika watoto wa shule za msingi kwa sababu moja, watoto wa msingi wengi katika jamii yetu wanaenda shuleni, wengine wanakwama na madaftari. Wengi wanatufuata wanakuambia madaftari yana. Sasa Pure Youth Group kwa kutambua hilo, kwa kuiunga hoja ya serikali mkono kwamba yani kuunga mkono hoja ya serikali kwamba tuepuke makundi. Sasa makundi tutaepuka wapi? Ni pale tukianza kuwasaidia watoto wa shule ya msingi. Kwa kila shule ya msingi, hata tukipeleka maboksi hata matatu manne, itawasaidia wale ambao wanakwama na madaftari, wale ambao watakwama na makalamu. Pure Youth Group watahakikisha watawasaidia wale watoto. Tutaanza na shule za msingi, baadaye Mungu akitusaidia tutafuata za sekondari. Kwa timu ambazo bado hatujawasajili, usajili mpaka sasa hivi bado haijafungwa, itafungwa tarehe 25 mwezi wa 3 ambayo ndio itafungwa baada ya kupanga draw. Kwa hiyo kwa wanaotaka kushiriki wapige namba za mwenyekiti ambayo ni 07 53 63 13 81. Vile vile kama kutakuwa na wadau wanaopenda masuala ya michezo, tunaomba support zenu. Sisi ni kikundi ambacho haichangamani na siasa. Watu wote ni wetu, vijana wote ni wenu. Kwa hiyo tunaombeni support yenu. Kwa yote atakayeguswa, kama utakuwa na kitu chochote cha kuwashika siku ile watoto yatima, unaweza ukawasilisha. Vile vile tutataja namba yetu ya benki, ya akaunti ya benki ya Pure Youth Group, ili kama kutakuwa na mdau atakayeguswa na hili, atake kutuunga mkono, atatuwekea chochote kitu, itatusaidia kuwasaidia vijana. Namba ya akaunti ya kikundi ni 43, tunatumia ni NMB Bank 43 91 00 27 42 5. Jina litakuja Pure Youth Group.
Kwa majina yangu naitwa David Sailevu Molel. Ni mwanakikundi na ni katibu wa kikundi cha Pure Youth Group. Kwa maelezo yaliyosemwa ni moja, naongezea kwamba katika ligi ile na tamasha tunategemea kuwa na watu wengi mno, zaidi ya watu 3,000, na vipaji mbalimbali vitaibuliwa siku hiyo. Viongozi wa serikali watakuwepo, wakiwepo na waziri wa michezo, mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa wilaya Arumeru, Na viongozi wengine pia, viongozi wa mila na desturi watakuwepo kwa sababu ya masuala ya usuyo ukatili wa kijinsia. Kwa hivyo tunategemea kuwa na watu wengi mno siku hiyo. Kwa hivyo tunakaribisha wananchi wote.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake, babu, babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.